Majengo Nyuki, niko katika banda la halmashauri ya manispaa ya Singida. Ninatoa huduma ya matibabu ya binadamu kwa kutumia mdudu nyuki, kwamba nang'atisha nyuki kwa ajili ya kuhuisha kinga za mwili na kuimarisha seli za mwili na kutoa sumu mbalimbali mwilini. Kwa hiyo nawakaribisha sana na product zingine kama vumbi la Singida liko hapa. Kwa hiyo nawakaribisha sana ili mpate huduma. Karibuni sana. Kinga za mwili ambazo zimedormant mwisho wa mwili. Kwa ndio maana watu wengi wanapewa vile vimikeka ambavyo vina vikokoto kokoto, wanatembea kwenye vile vikokoto kwa ajili ya kubonyeza bonyeza zile seli ambazo zimekufa kwa ajili ya kuruhusu damu nyingine iweze kutembea, kama kuziamsha. Lakini ukichoma nyuki, kwanza kabisa unahuisha zile kinga ambazo zimezimia. Mbali na kuhuisha zile kinga ambazo zimezimia, unaimarisha sasa zile seli ambazo ziko hai, unaongeza immunity yani. Naamini kwamba kinga ya mwili ni seli, lakini kinga ya seli ni nini? Watu wengi wanachoma TT kwa sasa wamama kwa ajili ya kulinda kile kiumbe ambacho kiko ndani ya mwili na yeye mwenyewe dhidi ya maambukizi ya magonjwa mengine. Lakini TT process yake ni nini? Imeprocessiwa na Bee venom, 85% ni bee venom. Kwa hiyo watu wengi tunazidi kuwaelekeza wachome nyuki kwa ajili ya kutengeneza nini, kuua zile sumu ambazo ziko kwenye mfumo wa damu na kuruhusu damu iweze kuzunguka vizuri. Kwa hiyo kwenye mfumo wa damu tunatibu hivyo, lakini ukichoma kwenye joint, kwa maana unarudisha seli eneo ambalo labda zilihama baada ya changamoto kutokea, labda mtu alipata maumivu, kwa hiyo ule uteute umepungua. Ili uweze kurudi ni lazima uchome nyuki ili kurudisha seli. Seli haziwezi kukaa bila ule uteute kurudi sehemu husika. Kwa hiyo ukichoma nyuki unarudisha nini zile, kwa hiyo maumivu yanafanyaje? Yanahama. Hata jointi za uti wa mgongo naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna damu ambao waga inaenda kubana kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ukichoma nyuki inaondoa hiyo hali. Lakini kwenye mfumo wa chakula, bahati mbaya tumemaliza zile dawa ambazo tumezitengeneza kwa mfumo wa chakula, lakini naweza kuelezea. Cha kwanza tunavuna ile sumu ya nyuki, sumu ya nyuki ile ambayo tulikuwa tunaisemea, tunaivuna alafu tunaingiza kwenye asali ili iwe salama. Ikiwa ndani ya asali, sababu asali ina tabia kuwa na joto, kwa hiyo usalama wa ile sumu inabaki pale. Tunachukua tangawizi, kitunguu saumu, mdalasini, karafuu, habati sauda, alikasusi na mbegu za papai pamoja na alimiti, tunachanganya kitu kimoja kwa kiwango kinachotakiwa, tunapata ile dawa ambayo inaitwa papaso. Ile dawa ndio inasaidia sana kwenye kutibu vidonda vya ndani ya kuta za utumbo na kwenye mfumo wa upumuaji kwa maana ya vifua vyote. Kwa mtu akitafuna kimeza, inaenda kutibu vidonda vya ndani ya kuta za utumbo. Mbali na pale, inatengeneza mmeng'enyo wa chakula uende vizuri. Lakini hali kadhalika tuna zao moja ambalo inaitwa chamvua ya nyuki. Chamvua ya nyuki ni nyuki wanazunguka kule kutafuta zile pollen ambazo ziko kwenye maua, wanakusanya wanaweka kwenye miguu yao. Wakishaweka kwenye miguu, wakati wanarudi ndani ya mzinga, sisi tunaweka mtego pale ndani ya mzinga, nje ya mzinga. Wakati wanaingia wanaparuliwa, inabakia kwenye draw. Baadaye tunaenda kuivuta, tunaichekecha vizuri na kuichambua, baadaye ndo tunaikausha, tunaipaki. Hii ina aina ya madini yote ambayo yanahitajika ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa maana nyuki wanaletaga kama chanzo cha protini kwa matoto ya nyuki na kutengeneza chakula cha malikia kinachojulikana kama royal jelly au maziwa ya nyuki. Kwa hiyo hii tunaivuna, tunaipaki. Kwa mtu akitumia inaongeza aina ya madini mbalimbali mwilini ambayo inaongeza thamani kwenye mwili, vitu vyote vilivyopungua thamani kwenye mwili. Ni kama chanzo cha protini, kila kitu ambacho kimepungua. Kwa watoto wadogo wanakuwa majinias vizuri mashuleni, wanakuwa na uwezo wa kufikiri, wa kutunza kumbukumbu vizuri. Lakini pia wazee ambao nguvu zimeenda kama sisi eh. Kwa hiyo wazee wanakuwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu zaidi na kutengeneza ngozi zao zipunguze kuwa na makunyanzi, nguo ngozi iwe soft
Tuwe vijana, tuwe vijana. Mimi nataka kuuliza kidogo hapo hapo kwenye nani, kwenye ile chanjo.
eh, ile ya kudunga.
Sema sijui ile chanjo ni ina dozi au ni kwamba unafanya mara moja na magonjwa mangapi ambayo inalinda?
Yaani kama nilivyozungumza kwamba inaongeza immunity kwenye mwili, lakini inaua kila aina ya virus, fungus na bakteria wote ambao sio rafiki na damu ya mwanadamu. Lakini kwa vile uliuliza kwamba ina dozi, Ni kweli inawezekana ikawa na dozi, lakini ukichoma nyuki watatu ina maana inafanya kazi ndani ya siku 15 kwenye mwili, ina maana ni nusu mwezi, nyuki watatu kwa mara moja, ambao tunachoma kwenye mshipa mkubwa wa damu.
Kwa nikichoma mara moja na haja ya kurudia tena?
Inategemea, inawezekana urudie, lakini kwa kuzingatia nini maelekezo niliyoelekeza. Lakini pia unaweza kudunga kila baada ya siku 3, ile inakaa kama dozi, kama kuna changamoto na maana kuna reaction ambazo zinaweza zikatokea, lakini vile kwa kuwa umepata faida ya ile sumu utavumilia, lakini inahitajika sehemu tulivu.
Una maana gani unaposema sehemu tulivu?
Sehemu tulivu kwa maana reaction inaweza katokea, kama ni kwa watu, unaweza kaanza kujikuna kuna au kaanza kubadilisha au macho kuvimba au kututusika mwili, lakini mara hii mara moja kwa awamu ya kwanza, mara ya pili hiyo reaction haitokei.